Habari njema kwako wewe mzalishaji wa parachichi mkoani Njombe. Kampuni ya Ikale Waste Recycling Material iliyopo Ubungo External jijini Dar es Salaam inayojihusisha na kuzalisha polythene tube, yani viliba saizi zote vinavyotumika kuatikia miche mbalimbali kama vile miche ya parachichi, miche ya paina, miche ya kahawa pamoja na miche ya mlingoti. Viliba hivi vinatengenezwa kuanzia inchi 2 mpaka inchi 12. Lakini pia kampuni hii inatengeneza dustbin liners zitumikazo hospitalini, mifuko ya taka saizi zote na kwa rangi mbalimbali. Inatengeneza nylon sheet zitumikazo kujengea mabwawa ya samaki, kujengea barabara, kumiminia jamvi, na kuna Macintosh zitumikazo hospitalini na katika kilimo cha strawberry. Inatengeneza vifungashio vya unga, maharagwe na mchele, lakini pia inatengeneza polythene sheet nyeupe zitumikazo kufungia maji pamoja na kutengeneza vifungashio vya mitihani. Tunasambaza Njombe na mikoa yote Tanzania. Mawasiliano tupigie simu namba 0742 41 11 40 au simu namba 0786 52 91 80 au simu namba 0715 52 91 80 au tupigie kwa simu namba 0621 09 56 36. Nyote mnakaribishwa Ikale Waste Plastic Recycling Material. Haya yamebainika katika kituo cha afya Lupembe wilayani Njombe, ambapo pamoja na kuwapo kwa mochwari kituoni hapo, lakini imeelezwa kwamba bado haikidhi haja pindi inapotokea uwepo wa maiti nyingi. Zaituni Chakechene ni mganga mfawidhi kituo cha Lupembe, anasema kwamba kuwapo kwa hospitali ya wilaya ya Njombe katika tarafa ya Lupembe imepunguza uwepo wa changamoto hiyo, licha ya kuwa bado kituo hicho cha afya kwa sasa kinahitaji mochwari itakayokidhi haja ya kituo hicho.
Haikidhi vigezo. Tunahamasisha yani tusikae na wagonjwa ambao wamefariki nyumbani. Kwa hiyo wanatakiwa akishakufa analetwa hapa anahifadhiwa. Sasa kama tunahamasisha watu walete hapa alafu sehemu yenyewe ndogo, unaona inakuwa ni changamoto. Kwa kama kuna uwezekano watu wakatokea kusupport kujenga kubwa ambayo inakidhi vigezo, yenye mafridge na ambayo inakuwa na mhudumu ule wa mortuary kabisa, ni kitu kizuri. Kwa hiyo hata wale watu wa nyumbani watahamasika waje kuleta ndugu zao hapa kwa ajili ya kulazwa.
Aidha amesema kuwa licha ya kukabiliwa na changamoto ya mochwari, bado kituo hicho kinakabiliwa na sehemu ya kupikia wagonjwa wa muda mrefu pamoja na akina mama wanaosubiri kujifungua pamoja na waangalizi wao ambao wanalazimika kwenda kulala mitaani na kuacha wagonjwa maodini.
Jiko ambalo wagonjwa wanaolazwa wanatumia kwa ajili ya kupika, lakini sio supportive, kwa sababu ikitokea mvua inanyesha maji waga yanajaa yanaingia humu. Kwa kipindi hiko inakuwa changamoto kwa kina mama ambao wako wanahudumia wagonjwa kuja kwa ajili ya kuwapikia chakula. Kwa mfano kama anaguza mgonjwa wa hapo wa nini? Wa hapo wanaolazwa hao, maana yake atalala na mgonjwa. Sasa kitokea pamejaa ndio inabidi akatafute. Kwa hamna kale kajumba kusema specific hiki ni kwa ajili ya kulala ndugu za wagonjwa, hapana. Lakini kama mnavyojua sasa tuna changamoto ya ugonjwa huu COVID-19. Hatutaki msongamano.
Sisi kama wanawake tumeichukua hii changamoto, tutahakikisha tunaipeleka mahali sahihi ambapo ili iweze kutafutiwa ufumbuzi.
Licha ya changamoto hizo, ukatili wa watoto wadogo imeonekana bado ni tatizo kubwa wilayani Njombe, ambapo wanawake wa tarafa ya Lupembe wamezungumza.
Si mtu wa bodaboda, mwingine ni mtu mzima tu, unaweza ukaona ni askari. Huo ushahidi tunao. Mwingine utaona ni mtu mwenye fedha zake amembaka mtoto mdogo. Sasa kwa kuwa wewe ni mwanamke, ni muoga, hujiamini, unakaa kimya, unapoteza mtoto wako, anakuwa na maambukizi.
Vijana ambao wanashinda vijiweni na ambao wanavuta bangi, sisi ni walezi kamilifu, tunaelea watoto na kwa mazuri tunasikia. Hatuwezi kuangamiza familia yetu kwa uchungu wa miezi 9 ndani ya tumbo letu. Hatuwezi.
Kutoka hapa katika tarafa ya Lupembe wilayani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.